Tumeweza kujenga gati kule ya mita zaidi ya 450 ambayo sasa hivi meli kubwa tu zinakuja. Tumeweza kuongeza kina kutoka mita 3 mpaka mita 13 na kutanua ile entrance channel meli zinapoingia mpaka mita 73. Kwa hiyo yote haya yamekuwa fanyika kutokana kwamba biashara imekuwa ikikua sana. Sasa mamlaka ya bandari ya Tanzania kwa nini imeweza kuita wadau wote? Imeweza kuita wadau wote hapa kwa sababu inatambua kwamba baadhi ya vitu haviwezi kutatuliwa kwa mamlaka ya bandari peke yake. Ili kuweza kufikia ili soko ambalo ni kubwa sana la ushoroba wa kati, lazima tukae pamoja kutatua changamoto tofauti ambazo zinatuiwa, kwa sababu tumeona kabisa kwamba kuna changamoto zingine ambazo ziko kwenye taasisi zingine. Ndio maana tukaamua kuwaita wadau wote hapa, tukae tujadiliane, tuone mwaka unavyogeuka tunaanzaje kuboresha biashara, kwa sababu biashara ya bandari ni biashara ya kiushindani.
Kwa hiyo tunatoa rai kwa wadau wote ikiwemo jamii za eneo hilo pamoja na jeshi la polisi kuweza kuangalia namna gani ya kutatua hiyo changamoto, kwa sababu mawakala wa forodha na wasafirishaji wamewekeza fedha nyingi kwenye kuvutia wateja kuja kutumia bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo changamoto kama hizo zisipofanyiwa kazi kwa muda zinaweza zikawa discourage, zikawaondolea imani kidogo ya kutumia bandari yetu. Ndio maana tunajadili na kutengeneza mikakati ya namna gani ya kuendelea kumhudumia mteja vizuri zaidi, ili kwamba ule uwekezaji wa wanachama wetu pamoja na serikali vile vile uweze kuwa na tija. Of course hii session ni mwendelezo wa session iliyofanyika wiki iliyopita.
LATRA kwa sheria namba 5 kifungu A kinatupa nguvu ya kuwasajili na kuthibitisha madereva. Lengo ni kuongeza ufanisi na kupata kilicho bora kwenye eneo la wahudumu wa vyombo hivi vya moto, hususan vyombo vya mizigo ambavyo vinatoa huduma ya kibiashara, pamoja na taasisi nyingine ikiwemo jeshi la polisi na wadau wengine. Tunalo jukumu la kisheria la kuimarisha usalama kwenye vyombo vya moto.
Kuvamiwa tunaporudi na mizigo ya shaba na koba, madereva wetu wanavamiwa, wananyang'anywa mizigo, saa nyingine wanauawa kabisa. Kwa hiyo tunajaribu kukaa pamoja kujadili hayo ili viongozi wetu waweze kuzifikisha kwa nchi jirani na kuzitatua na ikiwezekana kuzimaliza kabisa. Kwa kilichotuleta hapa ni kukaa pamoja, kujadiliana pamoja, kukusanya yale matatizo, yani zile changamoto na kuzifikisha kwenye kikombe kimoja ili kiweze kuchekecha na kupata jibu lililo sahihi.